Jirani yako, fahamu nafasi yako, fahamu nafasi yako. Na ndio maana tunapozungumzia uamsho tunazungumzia kurudi kwenye kanisa la mitume na manabii wa kweli. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Wote wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha kama Roho alivyowajalia kutamka. Sasa Wapentekoste tunakoelekea, wengi wetu sasa hivi unajikuta tumejazwa, tunanena na tumeishia hapo. Tunafikiri ya kwamba kusudi la Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha, nisikilizeni, is just an initial evidence, ni ishara ya nje ya kwamba mtu huyu amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio kusudi la lugha. How do we know ya kwamba umejazwa? Ni pale tunapokuona unanena kwa lugha. It's not only shaking, hapana. Tukiona unanena kwa lugha nyingine, tunasema huyu mtu amejazwa. Lakini nisikilizeni, hili ni eneo muhimu sana ninapomaliza. Hiyo ni moja tu kati ya ishara ya kwamba umepokea nguvu za Roho Mtakatifu. Sio ishara pekee. Hapana. Kuna ishara nyingine nyingi, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya maisha. Roho Mtakatifu anapokuja anafanya transformation, anatubadilisha. Sio tu anatupa karama, lakini pia anatupa tunda la Roho. Maana yake ni tabia zinazowavuta na kuwashikilia watu. Lakini kwenye ahadi ambayo tumeisoma, Yesu anasema mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Nataka nizungumze maneno mawili ninapomaliza. Andika neno la kwanza, nguvu. Power. Roho Mtakatifu akija tunapokea nguvu. Sio nguvu ndio Roho Mtakatifu kama nguvu ya umeme, hapana. Roho Mtakatifu ni nafsi, akija anatupa nini jamani? Nguvu. Na neno nguvu kwenye lugha ya Kigiriki linatafsiriwa kutokana na neno dunamis. Ungesoma Biblia ya Kigiriki ungekutana na hilo neno dunamis. Ndipo tunapata neno la Kiingereza dynamite, wonder working power. Maana yake mtapokea nguvu itendayo miujiza. Na ndio maana mahali fulani Yesu anasema wale waaminio ishara na miujiza itafuatana nao. Sio watakimbia huku na huku kutafuta miujiza, bali miujiza itaambatana nao. Kwa nini? Kwa sababu umepokea dynamite, kwa sababu umepokea wonder working power, kwa sababu umepokea nguvu itendayo miujiza. Kama kuna mtu ananielewa nitie moyo, aseme amina. Jamani, amina watu wa Bwana. Na ndio maana unaona wanafunzi walipokuwa pale chumba cha juu walikuwa hawana chochote, wanaogopa, wanatetemeka. Roho aliposhuka, Petro akafungua, akahubiri, wakaokoka watu 3,000. Kwa nini? Kwa sababu wamepokea dunamis, wamepokea dynamite, wamepokea wonder working power, wamepokea nguvu itendayo miujiza. Nataka nione mikono ya watu ambao wamejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Umepokea dunamis. Nasema umepokea dunamis. Umepokea wonder working power. Kuanzia hapo maisha yako sasa, wewe ni mtu wa miujiza. Yaani unapotembea miujiza inafuatana na wewe. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Sio tunakushangaa wamekuja watu mahali fulani, mafuta si ya kufanya nini ya kunene, watu wamefariki dunia na mwenzetu humu pale. Ulienda kutafuta nini? Unajua niko live. Si ndio hapa ilitokeaga hapa, nasikia watu wangapi si mlie nani? Kwenye nchi zetu za Ulaya mtu anawajibika hiyo.
Huku kwetu watu wanatembea tu hawana tatizo.